This conference will now be recorded.
Okay, jambo tena, habari za leo. Na mimi niko salama. Nashukuru tena kwa jinsi mmepata muda wa kufuata hii sehemu ya pili ya hatua ya kununua nyumba. Kama jinsi niliwaambia, ile ya kwanza ni ilikuwa inaongelea zaidi kwa jumla hatua ya kununua nyumba na inakuonesha vitu tofauti, gisi unaweza pata mkopo ya kununua nyumba, gisi unaweza tafuta, gisi utaweza sikilizana na gisi utaweza nunua. Kawaida ile ya kwanza ilikuwa naongelea tu kwa jumla. Sasa hii ya pili ndiyo itakuwa inaingia kabisa zaidi kwa gisi ya kupata hiyo mkopo ya kununua nyumba na gisi ya kulipa nyumba. Tuseme umesha ili ujue ya kwamba utakubaliwa kupata nyumba, kupata mkopo wa kununua nyumba, ni hii somo itakuonesha vile na jinsi wewe ili ajili ya kulipa nyumba itakuonesha na jinsi ya kulipa hiyo deni ya nyumba, kwa sababu wakati unalipa nyumba, wakati ulinunua nyumba, wewe kulipa nyumba ni ile deni njo uko unalipa, uko unarudisha ile deni ulikopeshaka ya kulipa nyumba ya pesa ambazo ulitumikisha kununua nyumba. Sasa na hii somo ni kuhusu kwa jumla malipo ya nyumba. Sasa kwa jumla hii somo itaonesha jinsi ya kutangalia juu ya credit ya mutu, nini inahitajika kutokana na credit ya mutu ili upate mkopo, au ukipata mkopo gisi unaweza lipa faida ya hiyo mkopo ya yulu au ya chini, kama gisi kule kwa mbele tulikuwa tuliongea kwa kifupi, na hatua ambazo zinaingilia kati wakati ya kupata mkopo. Na kama kutakuwa swali, gisi msema, hata kwa simu unaweza ukaniita unaniuliza swali kwa namba yangu kama kuna vitu ambavyo haukuelewa. Sasa vitu ambavyo unapaswa kujiwaza wakati unataka nunua nyumba, unajiwaza eske pesa, mshahara, mimi nina pesa ninaingiza ene iko ene haiko ya wasiwasi, ambayo niko imara kwa mwezi naingiza pesa ambazo ziko imara, sio ambayo pesa leo nitaingiza 200, kesho niingize 500, kesho 400. Yaani hata wewe pekee hujui kawaida pesa ambazo unaingizaka. Hivyo ni vitu vya kufikiria. Kama eske uko na hii credit history nzuri, maana credit history ni jinsi ulikuwaka una mkopo, jinsi ulikuwaka na mkopo ulikamata mbele ya hii ambayo niko nataka ukamata ya nyumba, na namna gisi ulikuwaka nazilipa. Kama ulikuwa na mikopo lakini ulikuwa unalipa nyuma ya tarehe ambayo unapasha lipa, au zingine ulienda ulipita mwezi au kulipa, ile yote inakuwaka inatumika kutokana kuhusu wewe wakati uko unatafuta hiyo credit.
Sasa na mara mingi nazoeaka kuumiza kama ukuwa nalipa vizuri au kwa wakati. Na utaangalia eske una uwezo wa kuwa nalipa deni hiyo mortgage yenye utalomba ya nyumba na zingine magharama, seme sawa hivi gharama za nyumba, nyumba inakiana gharama zake, kama gisi niwaambia wakati inakuwaka kwanza pale wakati unaishi mu apartment kuna vitu haulipaki, kuna apartment za ulipaki moto, haulipaki gas, samahani, unalipa moto lakini haulipaki mai, haulipaki gas. Lakini ukishanunua nyumba vitu vyote unalipa, vitu vyote uko kichwa wako. Sasa unaangalia kama kutokana na mshahara wako wewe peke yako una uwezo wa kulipa nyumba na kulipa hizo gharama zingine zote. Eske wakati uko natayarisha kununua nyumba, uko mwi hatua kununua nyumba, kuko pesa ambazo uko natia pembeni zenye wakati utaendaka nunua utalipa zile gharama ambazo unapasha lipa ile wakati ya kununua nyumba na kuweka zingine pesa kidogo chini zinaenda kunyumba. Na ingine kitu ya kujua ni bei gani ni utaweza tafutia hemu. Hata kama benki itakopesha pesa, benki kawaida ina uwezo wa kukopesha hata 500,000 ya dola. So unajua hiyo 500,000 kabisa ni pesa ambazo mimi nitaweza penda nizichukue benki, kwa sababu na gisi unazichukua vile na ndio gisi itabidi kwa mwezi malipo yako ya mwezi ikuwe yulu zaidi na faida ikuwe tena yulu zaidi. Sasa unaangalia bei gani kawaida ni ya nyumba utaweza penda ununue na isikusumbue, isikulumishe kichwa kwa mwezi wakati inabidi kulipa, na deni ambayo haitakutia mawazo zaidi, kwa sababu mtu kuna mara watu wanaenda chukua kitu hata kama pesa walikopesha, lakini ingali mkopo na kitu unapaswa ulipe. Unajua system ya hapa, unanunua kitu na njoo kinakuwa kyako. Ukishindwa tu kulipa pale, inakuwa tatizo, inakuwa mzigo kwako. Kesho hautakuwa tena hata na namna hata kupata hata kadi ya store, hata Walmart unaomba kadi ile ya credit card hawatakupa, kwa sababu ulienda chukua kitu na ulionaka hautakuwa na uwezo wa kuendelesha kulipa mbele, lakini ukachukua tu nyumba ya bei zaidi. Ndio maana nalomba kuangalia bei gani ambayo ninaweza nikaangalie kwa nyumba na kuwa na uwezo ya kuilipa. Sasa hapa tutaenda credit review, yani na tunaangalia vitu ambavyo vinahusika na credit score yako. Ile credit score yako ni ile ambayo wanaangaliaka inakuwa inasaidia kabisa wakati ya kununua nyumba, na ni ile inaonyeshaka gisi ulikuwa uchukua mikopo ambayo ulikuwa unachukua mbele, madeni ambazo ulikuwa unachukua na gisi ulikuwa unazilipa, kama ulikuwa unazilipa kwa wakati, ile ni ndio inajenga ile credit score yako, na ndio wanaangaliaka zaidi wakati ya kununua nyumba. Sasa wanasema credit basics. Kwa kupata nyumba itabidi ukuwe na credit yenye inakubalika. Itabidi uwe na nyumba ya credit yenye iko itabidi uwe na nyumba yenye iko na credit, itabidi uwe na credit score yenye iko dola, hapana hata dola, samahani, ambayo inaanzia kwa 620 na kupanda. Ndio credit ambayo itahitajika ukuwe nayo hiyo, 620 na kupanda.
Na hiyo credit score yako inatokana na vitu tofauti. Gisi nisema payment history yako, gisi ulikuwa unalipa vitu wakati ulikopeshaka, madeni ulikuwa nazo, kama ulikuwa unalipa kwa wakati, ile inasaidia credit score yako. Deni ngapi uko nazo? Kama uko na madeni za mingi, nayo inakuwa inaumiza credit score yako. Wanaona mtu anakuwa anachukua chukua tu madeni, si atakuwa na uwezo kabisa ya kuzilipa zote, inakushushia ile credit score yako juu ifanye hata wengine watafuta kupatia deni, wakiona credit score yako ilishuka na wanaona gisi ushakuwa madeni juu ya madeni mingi, kuna wengi ambao wanaweza kataa kukopesha. Na length of credit history, maana kuanzia wakati gani ambayo ulianza kuwa na credit. Kuko mwaka tuna mwezi mmoja ndio alianza kujenga credit yake, wanamwambia haiyatosha kwa sababu hii mwezi mmoja haiyatuonyesha kabisa kawaida kama unakuwa na ile uwezo wa kuwa nalipa deni wakati unaichukua. Na types of credit, kuko credit zenye zaidi hazisaidiaki kujenga nani credit score zaidi, na wanaangalia tuseme sasa hivi uko na credit card ya kasto fulani, na ile tu hiyo peke haiyasaidia. Kuna mara wanaangaliaka eske ushanunua gari kwa mkopo, eske ulikamataka credit card ya benki na unaitumikishaka na gisi unailipaka. Ile vitu vinasaidiaka sana wakati ya kuangalia credit score ya mtu. Na kama ulikamataka credit card, eske unazitumikishaka zote zenye walikutilia mu credit card zote unazimaliza au gisi unazitumikishaka? Kama unachukuaka walikutilia 5,000 lakini unachukua 200, 300 na zingine zote zinabakia, ile nayo inasaidia juu ya kuonesha kama hauna, hata kama ni credit card uko wenye wanakuwa wanichukulia vibaya, wanawazia haiko deni, ni deni. Kama walikupatia 5,000 na wao ukaenda zitumikisha zote 5,000, hiyo ni deni kabisa yenye naona unapasha kuchukulia na kukumbuka kama ni deni kubwa uko nayo. Na wakati wataangalia credit score yako, wataiona hiyo deni na wataikamata sasa deni ya kuangalia madeni ngapi ambazo uko nazo. Na njo hii ni vipande ambayo inakuonesha gisi tofauti credit score, credit history, maanake muda gani ambayo namna gisi ulikuwa nalipa madeni zako inakuwa inachangia 10% ya nani ya credit score yako. Kwa types of credit, maanake namna aina gani ya credit ambayo unayo, kama ni ma credit card za store tu au za benki, zile nazo zinachangiaka 10%. Na length of credit, maanake kwa muda gani ulianza jenga credit yako, inachangia 10,000, inachangia 15. Available credit, ma credit ngapi uko nazo, ma credit zenye uko nazo za gari, za benki, za ma store, hizo zote wanaziangaliaka na inachangia 30%. Na payment history, maanake gisi ulikuwaka nalipa deni zako, deni zenye ulikuwa nazo zote, na gisi wanaangalia kama ulikuwa nalipaka kwa wakati, ile yote hiyo historia ya gisi ulikuwa nalipa hizo deni, hiyo inachangiaka 35%. Maanake na njo ya kabambi, ndio maana inakuwa ya muhimu sa uko na deni vile ya credit wala ya credit card au tu ya mkopo ingine, kwa nailipa kwa wakati, juu ile wanaangaliaka kama unakuwaka naheshimia deni na kama unailipa kwa wakati, na ndio inakuwa nasaidia sana kwa kujenga credit score ya mtu. So Aje unaweza kupandisha credit yako? Ya kabambi hapa ni kulipa kwa wakati na kulipa zile pesa ambazo wanakuambia utaweza kuwa nalipa kwa mwezi. Ndio na kwa ya kabambi. Hizo pesa kama wanakuandikiaka kwa mwezi utakuwa lipa $30 na kutarehe fulani. Wewe unajikaza unakuwa lipa hiyo $30, unaweza lipa hata mbele ya hiyo tarehe. Unakuwa jikaza. Sasa mie zangu kabisa nilishazitia, nazitiaka hata siku 4 au 5 mbele ya ile tarehe yenye mwenye alinikopesha hiyo deni aliambia ndeza lipa, na naitia tu inakuwa natoka moja kwa moja ku benki yangu, lakini nakuwa nafuatilia gisi deni nayo inaenda nashuka kila mwezi walitoa, kila mwezi walitoa, na gisi deni iko nashuka, na najua wakati inatafika kumwisho nitajua, kwa sababu ni vizuri kufuatilia, ni pesa zako na inabidi ni mali yako, inabidi ujue gisi iko inatumikishiwa. Don't max out your credit card. Ile gisi nisema wanakutilia $5,000 mcredit card yako, na wewe unaenda zote unaswap, unazitumikisha zote. Ile ni sio vizuri, sio vizuri, inaonyesha tamaa, inaonyesha tamaa, na ile haikusaidia kujenga credit yako. Wanakuambia hapa, wanakushauria ukuwe unatumikisha 30% au nusu au chini ya hiyo. Maanake kama kwenye credit card yako walikutilia $1,000, unakuwa jikaza utumikishe 30%, percent 30, 30%. Yani mwiyo 1,000 walikutilia, unajikaza usitambushe 300 wakati unatumikisha hiyo credit card, kwa sababu nao wanakutiliaka vile, lakini haiko aseme njo usitumikishe zote, na wao wanaweza penda usitumikishe zote. Kama ni store Walmart ilitaka ikupatie mkopo, wataweza penda usitumikishe zote, lakini wewe kwako haikusaidii, wewe kungambo wako haikujengei kitu, inakuumiza zaidi. Yeah. Kwa sababu wataona uko na tamaa, ulitumikisha yote 1,000. Sasa kwenye ilifika unatumikisha yote 1,000, na ni vizuri kama ulitumikisha yote 1,000 vile, ni kitu kimoja ulikuwa unataka ununue ni cha kabambi na kinalomba pesa nyingi, sasa tumikisha vile, na kesho au kesho yake au wiki moja badala ya hapo unazirudisha. Ile ni vizuri zaidi. Juu kurudisha nayo inakuana nani? Juu sasa watafanya ile report, wataonyesha ulishazilipa, uzichukua na ukazilipa, ni vizuri zaidi. Lakini ile kuchukua ulipitisha yote 1,000 ikatoka, kisha banaona tena wewe una kumwezi wewe ule uko unalipa ile dola 50, 40, ile haikusaidii kitu, inakuumiza zaidi. Yeah. Na njoo mfano wanapana hapa, kama ni dola 1,000 unajikaza uishie ku 300. Kwa gisi tunaendelea na hivyo hivyo na gisi ya kupandisha credit yako, unabidi uchunguze namba ya ma credit card ambazo uko nazo, usikuwe na za mingi, usifungule uma credit card kukila tu store yenye unapenda na unaenda lomba credit card. Hapana, unatumikisha ma credit card za ziko na ile wanaita secured credit card, maanake zenye zinasaidiaka kujenga nani credit yako. Sasa gisi nisema za ma store zaidi hazizoyaki kujenga, hazisaidiaki sana kujenga credit ya mtu, lakini za bank zile za utatumikisha cash ya bank, Maana utatumisha kadi ya benki ya credit card yako ili nakusaidia kujenga credit score yako. Na kuna namna ya kuwa na check ya kutizama credit score yako hata limoja kwa mwaka. Kuko hii website hapa, hii hapa hivi, unaenda tu weko kwa mwaka na nitakuonesha, watakupatia nani, watakupatia information kwa kuonyesha credit yako, kuonyesha kako vinaumiza, itakuonyesha masto zote zilikamata iko credit na gisi unalipaka kama na deni ni uko nayo, hiyo yote inaonyeshaka. Ni vizuri kuiangalia, kuwa na tizama ujue, saa zingine kuna mara watu kwa vitu vyenye vya bongo venye wanaongezaka wenye au kutumikisha iko pesa wala au kulombaga. Na inakuwa vizuri kuwa na tizama ili ukuwe na uhakika vitu vyako viko sawa. Ile tunamaliza ya credit, tunaenda angalia sasa vitu ya mambo ya mortgage, namna ya kulipa nyumba. Kuna hizo neno tofauti za kujua. Kuna huyo wanaita lender. Lender ni ule mwenye anakukopesha pesa, inaweza kuwa ni shirika yoyote, bank na credit union na zingine mashirika zinakopesha pesa. Principal ni ile franka yenye unakopesha toka bank, ndio principal. Interest ni ile pesa faida ambazo unalipa kwa ile mkopo ulikopesha benki. Hii escrow ni franka ambazo unalipa ku benki yako na benki, mwenye alikopesha nani, mwenye alikopesha franka zile zenye ulimlipa zenye una maanake kwa mwezi size gisi unalipaka mortgage, unalipa mwezi hizo pesa mnakuwaka emo muko emo za kumulipa mwenye deni, muko emo ile interest mai faida, muko emo za tax. Sasa escrow ni zile zote, maanake tax iko ndani, zile za kumlipa mwenye nyumba na za kulipa mwenye mkopo na ile faida ndio escrow. Term ni maanake urefu wa ile mkataba wa kununua nyumba, kama utailipa ya ile mkopo, kama utailipa kuna kuwaka ya miezi kidogo, ya miaka kidogo njo miaka 15, na miaka ya mrefu ni miaka 30 au miaka 30. Ukisema utapunguza miaka, wewe ulipe yako miaka 15 hapa jokes na wewe itakunani, batakushushia interest. Maanake kama ungelipa hapa ku miaka 30, interest yako ilikuwa $5, 5% kwa interest yako ya mwaka. Hapa wanaweza kushushia hata ku $3, hapa hapana dola, sio dola, samahani, kwa 3.5% kwa mwaka, kama unataka ulipe miaka 15 ndio hapo. Lakini ya kukumbuka hii hapa miaka 15 malipo ya mwezi inakuwa yulu zaidi ya miaka 30, kwa sababu ni walipunguza ile miaka, walipunguza sasa zenye ungelipa miaka 30, miaka 30 unazilipa miaka 15. Utalipa mbio Hapa kwa miaka 15, lakini kwa mwezi na wewe utakuwa lipa pesa nyingi ili umalize haraka. Na hapa kwa miaka 30 utalipa kama kawaida na hautalipa zaidi sawa sawa na miaka 15. Kuna kwake ile fixed rate mortgage, maanake ile ndani unalipa kwa mwaka, ile malipo unalipa kwa mwaka, ile ni wanagabua kwa mwezi. Unakuwaka unailipa, unakuwa unasikilizana, utalipa fixed rate, maanake kwa mwezi we interest yako itabaki yake ile fixed, maanake kama itakuwaka ni ile percent 5 kwa mwezi kwa mwaka, na ndio itabakiliaka mpaka pale utamaliza kulipa deni. Au hii adjustable rate mortgage, manake nani interest unalipa, ile faida unalipa kwa ile pesa ambazo walikopesha inaweza ikapanda kufatana na hali ya soko ya muinchi, au inaweza shuka. Kuna wakati inashukaka chini ya ile interest ulianza nayo, inatuma unalipa kidogo, na sasa inapanda, ikipanda unalipa za mingi. Sasa kuna kwake hizo choice mbili, yani unachagua hizo mbili ya wapi utapenda. Watu wengi wanapendaka hii ya fixed, ndio wanapendaka kwa sababu inakupatia unajua uko na uhakika zenye unalipaka na zitakuwa tu zile zile, lakini hii mwezi kwa mwezi inakuwa inabadilika yenye utalipa. Na mimi siwezi chukua hii, naweza chukua ile ya mbele, ile fixed. Hapa wanaonyesha tu jinsi wanakuwaka kawaida. Sasa kama unasoma kule makaratasi utaweza kutanana na hii neno PT, maana yake inasema tu principal. Principal ndio ile pesa ambazo walikopesha. Interest ndio ile faida unalipaka kwa zile pesa ambazo walikopesha. Taxes ni unalipa tax ku nyumba ambayo ulichukua, unalipa serikali. Na insurance ya hiyo nyumba yenye unanunua ni na insurance inakusaidia kukinga mambo tofauti, na insurance inakuwa na mambo tofauti yenye inalipia, yenye inafunika, na inakuwa vizuri kujua insurance yako, kujua nini unataka insurance yako ikufunike iko. Yeah, hii ndio ile kitu nishasema. Principal ni ile pesa ambazo ulikopesha, interest ni ile pesa ambazo unalipa, ile faida, taxes zile pesa ambazo unalipa kwa nyumba, unalipa serikali kwa ajili ya hiyo nyumba. Insurance ni pesa ambazo unalipa insurance ajili wa kuchungie nyumba kwa kitu yoyote inaweza kiatokea kwa nyumba. Private mortgage insurance ni ile pesa ambazo unalipa kama walikopesha pesa. Sasa nilisema walikopesha pesa na wewe haukutia pesa zozote, pesa yoyote chini wakati ulinunua nyumba. Kawaida wanakuwa wanasema kama unakopesha pesa tuseme dola 100,000, dola 100,000, ukichukua vile na wewe unatia ile 20%, yani percent 20 kwa 100,000, wewe unalipa 20,000, dola 20,000 unatia kwanza chini wakati ya kununua nyumba. Hii hawatakulipisha kwa sababu mwenye anakopesha pesa anatia hii, anakulipishaka hii ni juu ya Ye kukinga ile mali yake ni anakukopesha. Wakati hautakuwa na uwezo wa kuilipa, aba ba insurance benye utakuwa nalipa iko zile pesa, watamumalizia hizo pesa zenye ulishindwa kumaliza kulipa, kisha na insurance wanachukua nyumba, wanakamata ile nyumba ni ulishindwa lipa, kwa sababu wao watamalizia kuilipa ile deni ambayo ulishindwa kulipa. Na wakati allows you to buy home with a small down payment. Na hii inakuwaka aseme kama sasa nisema hauna au kutia pesa chini, wala ulitia tu pesa kidogo chini wakati ya kununua, ndio unakuwaka kabisa unakuwa unashurutishwa kulipa hii pesa, hii private mortgage insurance, na hawezi kukubalia kukopesha kama ukufikisha ile pesenti 10, hawezi kukubalia kukopesha pesa zao, na kama unakatala au utalipa hii au utakuwa unalipa hii private mortgage insurance kila mwezi. Njoo hapa nisema itabidi uko nalipa utie chini wakati ya kununua pesenti 20 wakati ya kununua nyumba, pesenti 20 ya ile pesa ambazo wanakopesha zenye inahitajika ununue nyumba. Hii private mortgage insurance inalipiwaka pamoja na nyumba. Kila mwezi unalipa nayo unailipaka pamoja. Sasa kwa mwezi mtu unakutanisha unalipa 1500 tuseme kwa mfano, na mwiyo 1500 unakutanisha mukwemo hii, mukwemo interest na mukwemo tax. Ndio unakutanisha unasikia tu unalipaka utakuwa lipa 1500 kwa mwezi, lakini mwiyo kawaida mukwemo hii private mortgage insurance, muko tax, muko na interest ile utalipa kwa ile pesa yenye ulikopesha na kisha na pesa sasa zenye nazo utaanza uko naanza zirudisha nazo kila mwezi unakuwa unazilipa. Bana sema wakati unapandisha ile down payment, maana unalipa zile pesa zilitatia chini wakati ya kununua. Ukitia za mingi na wewe nakupunguzia pesa ambazo utakuwa unalipa kwa mwezi, na kupunguzia pesa ambazo utakuwa lipa kwa mwezi, na unakutanisha kama au kuzitia chini vile wakati ya kununua, unakuwa unalipa tuseme 2000 kwa mwezi, lakini ungezitia hizo pesa chini tuseme kama ni hiyo pesenti 20, unakutanisha kwa mwezi unalipaka 1200 au 1300. Japo kama ungetiaka hizo pesa ungekuwa lipa 2000 kwa mwezi. Sasa kuko namna tofauti ambazo unaweza pata mkopo wa kulipwa wa pesa za nyumba. Kuko hii shirika Iowa Finance Authority mu Iowa, inahusika na batu wa kuuza nyumba, nyumba ya kwanza. Kama nyumba yako ya kwanza, wanakuwa na hiyo program wanakopeshaka. Na hii program ya Home for Iowa, maanake mtu wote mwenye anaishi mu Iowa wanajua yuko na vitu vingine, wanaangalia mtu mwenye anaishi mu Iowa. Saa zingine itasema kama ulishaishi mu Iowa miaka fulani, pale wanakamata sasa mtu wa Iowa. Ko zingine zinatoka ku US Bank, biko na hii program ya American Dream Program, nayo ni ya kukopesha pesa.
Hii Federal Home Loan Bank, Home Start Program, na ni maprogramu zenye zinahusika na kukopeshana pesa ya kununua nyumba. Unaweza simamisha hii video kidogo, uende uzunguruke, ukunywe maji, ukunywe juice. Lakini mimi nitaendelea tu, kisha sasa unarudia, utaendelesha kwenye ulisimamishia. Getting a mortgage, namna gani sasa unapataka mortgage, hiyo mkopo ya nyumba? Kuko hatua tofauti zenye unapataka iko hiyo mkopo. Ya kwanza, kuko namna mbili ya tuweza pata mkopo. Kama kisi nilisema mwile video ya kwanza, kuko mkopo inatoka mshirika za serikali na kuko mkopo inatokaka ku mifuko ya watu kama mabenki, ma credit union, ile ni mifuko ya watu. Sasa hii ya serikali, hizi mashirika za serikali ni zenye zinapewa pesa na serikali ili zikopeshe watu pesa walipe wa nyumba. Na wanasema hizi hazikuwaki na masharti ya mrefu sana, bo zinakuwa na masharti lakini ziko tofauti na zile mikopo inatoka mifuko ya watu. Evo credit score yao inakuwaka chini zaidi ya mabenki au ma credit union, na down payment yao wanakuambiaka tu utie pesa kidogo chini wakati ya kununua, hawakushurutishi mpaka utie pesa kiwango fulani ya mingi. Kuko namna tofauti za mkopo, na kuko ile wanaita conventional mortgages. Ni mkopo ambayo ina haitoki kunani, haitoki ku sasa hapa tulienda hapa mbele, kuko federal mortgages, njo ile nisema ya serikali, ile mashirika za serikali zinahusika kupatia. Hii ingine ni mortgage inatoka, haitoki kwa serikali, hii ndio inatoka mifuko ya watu, na kawaida wanakuwaka wanapenda mtu atie pesenti 20 chini wakati ya kununua nyumba. Watakopesha pesa, lakini wanataka na wewe utie pesenti 20. Ni mzuri kama uliweza save pesa, uliweza weka pesa kabisa za kutosha wakati ya kujitayarisha kununua, sababu utatie hiyo pesenti 20 na wewe itakusaidia vipi? Itakusaidia hautalipa ile insurance ya mkopo na itakupunguzia pesa ambazo unalipa kwa mwezi. Na ndio maana inakuwa vizuri kuweka pesa wakati ushakuwa na ile mpango wa kununua nyumba. Jo wanasema uwaze jinsi unaweza kununua kitu ambayo unaweza weza kulipa. Jinsi unaweza kulipa hiyo nyumba. Kawaida inakuwaka unaangaliaka nyumba yenye utanunua ikuwe bei yenye utakuwa nalipa kama ni kwa mwezi, ikuwe saa zingine pesa zile unaingizaka kwa mwezi ikuwe double au zaidi mara pili ya hizo pesa ambazo utakuwa unalipa nyumba, na ingekuwa hata vizuri iwe mara tatu zaidi ya hizo pesa ambazo utakuwa unalipa kwa nyumba, ili nakusaidia na wewe kuwa na amani na uhakika wa kujua hiyo nyumba utaendelea kuilipa vizuri. Kuko gisi ya kuangalia ya kujua kufama hesabu ya gisi utaweza penda ukuwe nalipa nyumba yako. Ukiingia ku hii website hapa, kawaida hata kwenye simu unaweza ingia, hata kwenye kompyuta kama uko na internet unaweza ingia na itakuonesha, utaangalia ukisema utaweza tia bei sasa hivi nyumba ya $200,000 na unaone mu Iowa juu itakupatia tax ya Iowa, kisha unasema utatia ile pesenti 20 chini wakati ya kununua, na itakuonesha ngapi ni kawaida utaweza kulipa kumwezi mu miaka 30, itakuonesha. Na hii inasaidia sana mtu kuwa na wazo idea ya gisi malipo yako itakuwa. Na ndio maana nisema kuna vitu venye inabidi mtu unaweza fanya wewe peke mbele hata ya kwenda kutafuta nyumba, ya kwenda kutafuta ule mwenye atakusaidia kutafuta nyumba, na mbele wakufanzie hesabu chini kwa hesabu zenye wewe kawaida unapasha kuwa tu ushazijua mbele wakati, na ndio maana inakusukuma uendeleshe hiyo hatua ya kununua nyumba au hiyo nyumba ulipata kuendelesha mpaka mwisho kuinunua. Na ya kuangalia ni kuangalia jinsi nisema ile tena mbele, unaangalia nani gani mortgage gani unaweza mortgage payment yenye unaweza kulipa. Hautapokea 2,000 kwa mwezi na wewe unaenda kamata nyumba yenye utalipa 1,900 kwa mwezi. So maji ishakufika mshingo, nini tena utaweza? Hata chakula hautaweza kununua. Na ndio maana unaangalia mortgage payment gani utaweza kulipa kwa mwezi, na ili itakusaidia. Na gisi tena nisema, wakati unalipa pesa zile za mwanzo, ile down payment mwanzo unalipa mingi, hata ile 20%, ile pesenti 20 inakusaidia kupunguzia pesa ambazo utakuwa lipa kwa mwezi. Na una gisi nisema ile website inaweza kuonyesha kukufanyia hesabu ya pesa ambazo unaweza kuwa unalipa kwa mwezi. Hapa ni hatua ya gisi ya kwenda kulomba mkopo benki. Maanake wanakuonesha ya kwanza kuna ile vikaratasi ambavyo unapasha kusanyisha. Ile karatasi ni yako inaonyesha malipo yako ya kukazi, taxes zako za miaka 2 ilipita. Na kule banki wanaweza wao wenyewe wanaweza ita nani, wanaweza tafutisha ile credit score yako na wanaiona. Kisha ile watakutowea, waweza kutowea hii wanaita pre-qualification, na hii pre-qualification inaweza kusaidia kwenda kutafuta nyumba, kwanza kutafutisha nyumba na ule agent wa realtor, ule realtor wanaita realtor, unaweza enda naye, inaweza kusaidia. Sasa kawaida hii wanakupatiaka nayo, kuna muda hawatakulomba makaratasi, ile tu alikuuliza njoo vile ngapi unaingizaka, ngapi unatumikisha kwa mwezi, wanakutoea hii karatasi. Ikibidi uoneshe zile karatasi kabisa, karatasi za masheke zako na mataksi zako, ndio unapanaka wanakutoshea hii. Na hii ni nzuri zaidi juu hii kawaida na kuaisha hakikisha hata pesa zenye wataweza kukupatia, ndio wanaweza kukopesha. Na hii kwenda na hii njia vizuri zaidi juu itakusaidia kuwa na mwangaza ya kiwango gani, nyumba ya bei gani yenye unapaswa utafute. Kisha njoo wanakia kutoshea sahi final approval. Hii final approval inakuwa kawaida hata wakati nao ushapata nyumba na waishaenda angalia nyumba, washatuma watu yao kufanya inspection, na njoo wanakubali wataweza kutoshea zile pesa. Wanasema wakati ya kujaza application ya kulomba mkopo inabidi ukumbuke vitu vinne. Vitu vinne hiyo ni wanaita collateral. Collateral ni maana thamani ya ile nyumba kama inapatana na zile pesa ambazo utalipa, zile pesa unakopesha. Eske ile nyumba unakamata iko na thamani ya ile pesa ambazo unakopesha? Ukumbuke ile capacity. Hii capacity ni wanakuonesha uwezo wako wewe wa kulipa ile deni ambayo unakamata iko aje, utakuwa na ile uwezo. Credit yako iko aje, credit history na score. Juu gisi nisema ikikuwa credit score yako ikikuwa chini, ujue interest yako, maana faida ya ile mkopo ikamata itakuwa yulu. Capital, maana kuna pesa ambazo wakati ya kununua nyumba, hizo pesa zitakusaidia vitu viwili. Hizo pesa zitakupunguzia pesa ambazo ukitia pesa chini wakati ya kununua, zitakupunguzia pesa ambazo utakuwa unalipa kwa mwezi, zitakupunguzia pesa ambazo utakuwa unalipa kwa mwezi, na itakusaidia hata kwa usilipe ile insurance ya ile mkopo ambao walikupatia, kwa sababu ile insurance nazo ni pesa za mingi, unakutanisha kwa unalipaka kwa mwezi, haziendi, zinaenda tu ku insurance. Na saa zingine haiko asema utashindwa kulipa hiyo nyumba, lakini ulikamata tu haukutia hizo pesa za mzuri chini, unakutanisha unalipa tu hiyo insurance, na japo haiko asema utashindwa kulipa nyumba, utakuwa na unajikaza kulipa nyumba kwa wakati, zile pesa unakutanisha unazilipaka tu. Kwa nini? Haukutayarishaka pesa za mzuri za mingi mbele wakati ununue nyumba, inakutuma inakuongezea zingine gharama yenye kawaida watu wengi hawaonaki. Na inakuonesha shauri ni inasema ni wakati samahani kidogo. Hey Dina, I'm good. I'm recording the training right now. Can I call you back? Yeah. Okay.
Sure, yeah. Depending on the time, I'll be there and I'll call you. All right, thank you. Samahani. Na nilikuwa nasema kama fasi moja wanakuima mkopo haijamaanisha fasi yote watakuima. Hapana. Wakuima fasi moja, utaweza enda kwingine benki au ingine company ambayo inahusika na kupana mkopo, watakupatia mkopo. Yeah, itu inasema ni gisi mmoja ataweza katala kukopesha, lakini mwingine ataitika. Na ni vizuri kuanza kukubaliwa mbele uanze tafuta nyumba. Na ingine unaweza enda ku hata fasi moja walikuitika, lakini unaweza acha pale kwanza, unaiacha kwanza, unasimamisha, uambii kama ulikatala au uliitika, unaenda ulize ingine fasi. Unaona jinsi wako tofauti na kila watu wanapana bei zao tofauti na interest iko tofauti. Unakutanisha kuko kwenye ungelipa bei chini, lakini jinsi ya kwenda kuwauliza unabakia na ule mwenye uko unalipa pesa nyingi. Unatofautisha sasa uko unaenda wauliza vile unawauliza interest rate ya maana hiyo faida ya kuwalipa hiyo mkopo watakupatia utakuwa unawalipa ngapi. Kawaida zinakuwa tofauti kutokana na mabenki na ma credit union. Sasa inabidi unawauliza hii yenu ni ngapi mtalipisha, na hii kawaida inafuatana na credit score ya mtu, ile loan, debt, loan nini, debt to income ya mtu, vitu kama ile, maana deni yenye uko nazo, credit score yako ndio inafuatanaka na hii, na ina kuko ma company na mabenki tofauti zinakuwa nazo tofauti nazo kuhizo ma interest rate zao. Donc kila watu wanazipanaka kufatana na gisi evo wanaona wanapenda bafaidike, juu nabo ni bachuruzi. Sasa huko mwenye anakutilia ya yulu, japo kungeuliza mwingine, mwingine iko na yake ya chini. Na kawaida ma credit union gisi nishakaona zinakuwaka na ya chini kushindia mabenki. Kama utachukua kama unatafutia kwa hao ambao wanatosha pesa zao za mfukoni, kama itakuwa ya serikali. Na unaangalia length of loan, maanake wanakupatia miaka ngapi ya kuirudisha. Kama hiyo rate itakuwa ni ya interest ni ile ya kubadilika, haitakuwa ile tu ya kushimama fasi ya kushimama moja, maanake hiyo tu ndio utalipaka kwanza mwanzo mpaka mwisho ya hiyo mkopo. Na ingine ni down payment, ile pesa ambazo unatia chini wakati ya kununua nyumba, zile zinatoka moja kwa moja mfukoni mwako. Unaangalia hawa kuko wanakwambia, wanakushurutisha unapasha tia hizi pesa chini mbele tukupatie mkopo. Na kuko wanakwambiaka za chini ya ile, kama watakwambia hapana, haupashi tia, haihitajiki mpaka utie pesa. Na ndio vile kila wanatofautiana. Sasa na wewe kama una zile pesa, ni vizuri kwenda kwa ule mwenye atakwambia haihitajiki kutia pesa yoyote chini, kwa sababu kama utii pesa yoyote chini, lakini ukumbuke kama utalipa hii ile ile assurance, ile insurance yako yenye nao inawasaidia kuwakingia hiyo pesa yao yenye walikopesha. Hii pre-qualification bana ni ile wana ile saa unaenda unataka kwanza tafuta nyumba, unaenda kwanza ku benki yako, unaenda wauliza kama wanaweza kukupatia waweza kupatia mkopo ya kununua nyumba, kisha watakuuliza hii maswali hapa, kama unaingiza pesa ngapi, kama kuna kazi, vitu gani uko navyo, deni ngapi uko nazo, pesa ngapi unaweza tia chini wakati ya kununua nyumba, pesa ngapi ambazo uko nazo benki unaweka. Hiyo yote inamsaidia ajue kama unaweza kuwa na uwezo ya kulipa mkopo yenye watakupatia. Hiyo inaweza kuwa hata kwa kinywa, haujatia karatasi yoyote ya kuonesha hiyo vitu ambavyo walikuuliza. Yeah, ile sio mkataba yoyote, hii pre-qualification sio mkataba yoyote, yaani ni karatasi tu inaonyesha kama unaweza kuwa na uwezo wa kulipa. Na sasa ukishaangalia kama ulizunguruka huko na wauliza uliza mwe mnapana faida yenu inakuwa ngapi na masharti zenu ni aje. Sasa ushauliza uliza vile wanakwambia unaenda kwa huyu, anakwambia unaenda kwa huyu, anakwambia huyu, unaenda kwa huyu benki, anakwambia unaenda kwa credit union, wanakwambia. Kisha mwenye utaona alikwambia wenye ya mzuri wenye wewe unaona furahia ule, sasa njo unaenda anakupatia hii pre-approval. Hii pre-approval atakulomba makaratasi tofauti, njo utaleta ma tax return zako, ma pay stubs. Hii ma pay stubs ndio tena watu wamoja wanaita paycheck, ma nani karatasi zako za benki kuonesha pesa ngapi uko nazo bank, namba yako ya social security na employment verification ni karatasi ya bosi wako wa kazi ya kuhakikisha kama unatumikaka pale kama uko na hiyo kazi. Na ya kukumbuka ni ya kwamba utabidi ukuwe na hizi karatasi wakati unaenda kutanana na huyo mtumishi wa benki mwenye mtatumika naye ili akutoshee hii pre-approval yenye itakusaidia sasa kuanza tafuta nyumba. Na bo hiyo anasema tu anakuonyesha tu kama kuko mabenki au ma credit union au shirika fulani zinakopesha franga zenye wanakuwa na kulomba, wanakulipishaka franga ya application. Ile franga ile application utafaa ya kulomba mkopo kosa wanakulipishaka, wanakwambia saa zingine utalipa $100, $50, $20, inatokana na huyo mwenye atakukopesha. Na sasa uko unaenda ongea sasa, utakutoea hii pre-approval kawaida na kuoneshaka, wanakuoneshaka pesa ambazo ulipisha zenye itabidi utakuwa nalipa kwa mwezi, faida yao ambayo utakuwa na walipa kwa mwezi, kwa sababu vile viwili njo kawaida, njo franka za benki, zile pesa zao na ile faida yao. Kuna vitu vingine ambavyo gisi nilisema tena mbele tunalipaka kwa mwezi pesa za nyumba zenye hazikwaki za benki, hazibakie ku benki. Benki naye anazilipaka kwenye alipasha azipeleka kama tax.
Tax wewe unazilipaka muile pesa ya mwezi, lakini benki naye ataenda kuzilipa kwa serikali, aenda kulipia kwa serikali. Ile insurance benki naye ataenda kulipia kule ku insurance company. Ndio ile. Sasa hapa muhii pre-approval benki anakuhakikishiaka pesa ambazo zenye itabidi kulipa kwa mwezi na faida yayo ndio utakuwa lipa. Na hapa gisi tena gisi kama vile tu tena gisi nilikuwa nisema, wakati wanakopesha $200,000 au tena tukamata ile na nyumba ene inauzishiwa kwa ile bei ya $100,200. Hapa ni vizuri unakamata nyumba ya chini ya pale, hata kama tuseme $180,000 juu au 190,000 juu kutakuwa na bule mwingine gharama kwenye utalipa zaidi ya pale. Isikie kutanisha ulikamata ya ile ile 200,000 kisha unakosa zile zingine franga ya ule gharama kwenye mtu anafanyaka ile wakati ya kununua nyumba. Kuko ile final approval. Hii final approval ni ile wakati ushatafuta nyumba sasa na ulipata nyumba na mna sign ile karatasi na mwenye nyumba ya kubaliana kama wewe utanunua nyumba. Ile karatasi yenye nasemaka bei yenye mlisikilizana eko si mna, maanake masiku mnapatiana ene unapasha enda kumalizia sasa kununua ile nyumba, na unamuonesha na pale unaandikaka na zile pesa ambazo ile wanaita ile earnest, maanake zile pesa ambazo zenye utamwachia kama ni 500 kama ni 1,000 mwenye nyumba, ili ahakikishe ya kwamba utaenda ni uko serious utanunua hiyo nyumba, yeah. Na hivyo vyote vinaandikiwaka mwiyo ndio wanaita purchase agreement. Kisha purchase agreement unaenda na hii purchase agreement ku benki yako. Benki yako sasa ita final review ya credit yako, wataangalia tena credit score yako kama yashuka kutokana na ile na wakati ya mbele waliangaliaka kama ingali ile ile au kama ilipanda, ni vizuri ipande kikushuka. Kisha mnaingiza hizo makaratasi kwa benki. Sasa benki sasa ndio itakutowea hiyo final approval statement. Hiyo final approval statement ndio unawewaka siku ene utenda sa uza nyumba, unaenda malizana na mwenye nyumba kule mbele ya mtu wa sheria, na wanakushauria wakati ushaanza tafuta nyumba, ushaingia mwi process, hii process ya kununua nyumba, usikamate deni yoyote ya kitu ya kabambi, usitie kitu yoyote mu credit yako, uache hiyo mambo ya nyumba ipite, ununue nyumba, njo unaweza anza kamata tena deni sasa hivi ya viti vya munyumba. Lakini ukianza kukamata mbele ya kununua nyumba, bitatia buzito ku credit yako, na mpaka benki inaweza ona mtu hakuwa tena na deni za mingi, wanavitoka, wanakuachia, wanakataa tena, watakupatia hiyo mkopo. Sio nakutanisha unapoteza hiyo nyumba nilikuwa ushapenda. Sawa, kwa leo hii somo yetu ya mortgage inaishia hapa, na hii ilikuwa ni ya pili, kuna bakia ya tatu na ya nne.
Nazo nitazifanya, nitazitumika eko na kutumia. Asante sana kwa muda wako na nitaongea tena baadaye. Haya, asante.